Mimi ni mkereketwa wa lugha ya Kiswahili na ninapenda sana utamaduni wetu wa Kiafrika, na kwa sababu nafundisha lugha ya Kiswahili kule Marekani, nia yangu ni kujaribu kuwaelimisha na kuwasaidia wanafunzi wangu wanaojifunza lugha ya Kiswahili kuongezea ujuzi wao hasa katika mazingara ambako Kiswahili kinazungumzwa zaidi na wenyeji. Kwa hivyo nia ya mradi huu ni kuwaleta wanafunzi wa Kimarekani kuja kuendeleza ujuzi wao katika lugha ya Kiswahili. Wanafunzi hao wamekuja hapa kuongeza ujuzi wao na kujifunza kuhusu utamaduni wa Kenya, wa Swahili na Afrika kwa jumla. Wanafunzi wametoka vyuo mbalimbali, wametoka karibu vyuo 9, lakini chuo ambacho kinawalea, ambacho kimewaleta ni chuo changu cha Howard. Kwa hivyo kuna vyuo tofauti tofauti kama vile Columbia, chuo kikuu cha New York, chuo kikuu cha Indiana, chuo kikuu cha Kansas, chuo kikuu cha Michigan, chuo kikuu cha Memphis, Ohio, Penn State, Pittsburgh. Kwa hivyo kuna vyuo vingi ambavyo vimekuja, lakini wanafunzi wengi wametoka chuo kikuu cha Howard mjini Washington DC. Kila asubuhi wanafunzi wanaamka, wanaenda madarasani hadi saa sita za mchana, wanakula chakula cha mchana, halafu wanaenda kufanya vitu vingine vya kuangalia na kuona sehemu mbalimbali za nchi. Wameweza pia kusafiri sehemu ya magharibi na wakajifunza, wakajumuika na wakulima, wakajumuika na wanafunzi wa shule za msingi. Na pia baada ya majuma matatu hapa Athi River, ambao kwa kweli wamekuwa wenyeji wazuri, tutakwenda pwani, tutakaa na wanafunzi wa pwani na wenyeji wetu wa pwani kuendeleza lugha hii. Bila shaka kila siku naona mabadiliko ambayo yanaonyesha kwamba wameongeza ujuzi, wameongeza stadi na kwamba wanaweza kuzungumzia vitu ambavyo hawakuwa wanazungumzia. Kuna wale ambao wamekuja hapa bila kujua hata kidogo Kiswahili na sasa hivi wanazungumza, wanaweza kuhubiri kidogo katika lugha ya Kiswahili, wanaweza kuomba maji, wanaweza kwenda sokoni na kupiga bei. Na kwa hivyo ni watu ambao naona kwamba tumewapa mafunzo mazuri na wataendelea kuboresha Kiswahili chao watakaposafiri kwenda pwani. Ninachoweza kusema kwamba hawajui hii ni hazina, ni lazima watambue ni kwamba wamepotoshwa kifikra na wanadhani kwamba ukizungumza Kiingereza basi wewe umefaulu maishani. La, haujafaulu. Ukizungumza lugha yako basi wewe umefaulu kwa sababu unaienzi na unaiheshimu, lakini ukizungumza ya mwingine wewe bado ni muombaji tu kwa sababu hauna chako. Kwa hivyo ninachoweza kusema ni kwamba waichangamkie lugha yao, wachangamkie utamaduni wa Kiafrika, wasidhani kwamba kule nje ndio bora, na waone huu kama mfano mzuri. Wale wataalamu ambao wanajiita kwamba wao ni wanasera wa lugha ndio nao pia wamepotoka. Kila mara ni kutafuta nje, wengine walifanya nini. Nchi kama Uchina, wale wanazungumza lugha yao, Wajapani wanazungumza lugha yao, Wakorea wanazungumza lugha yao, lakini wanaendelea kuzungumza na lugha zingine kwa sababu wanajua kuongezea si hasara. Na pendekeza waje Afrika, waje Afrika. Wanakaribishwa huku. Nimefurahia makaribisho ambayo tumeyapata hapa Chuo Kikuu cha Daystar. Nimefurahia safari ambazo tumeenda. Nimefurahia ule ukarimu wa watu wa Kenya. Na kweli ninafikiri nia yangu ni kuendeleza hii programu miaka inayokuja, tuendelee kushirikiana na Chuo Kikuu cha Daystar kwa sababu ya jinsi wanavyotujali. Nina imani tutajenga uhusiano mkubwa na wanafunzi wa hapa pia nao wataweza kupata fursa waende kule Marekani.